Anapowaambia kaa Yerusalemu mpokee nguvu, ana maana hiyo hiyo. Na nguvu zikaja, na zinapokuja ndipo wanaanza kuwa mashahidi. 2:14 Matendo, ndipo wanaanza kuwa mashahidi.
Matendo 2 fungu la 14. Neno la Mungu linasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikiliza maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Asante. Sasa Petro anaanza kueneza habari njema, na anapoanza tu watu wanaongoka siku hiyo, katika fungu la 37. Siku ile watu wanamuuliza Petro, 37.
Fungu la 37, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
38.
Fungu la 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Amina. Kwa hiyo siku hiyo watu wakabatizwa kutoka 12. Siku hiyo wakaongezeka watu 3,000. Fungu la 41.
Fungu la 41, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Haleluya. Wameanza sasa kuwa mashahidi. Na Roho Mtakatifu akiwa na hii kanisa changa akaanza kutengeneza mifumo ya kanisa la kwanza, mifumo ya kuendeshea kazi ya Mungu. Kazi hii alikuwa akisimamia Roho Mtakatifu mwenyewe, kaisimamia, na nuru ilivyozidi kuongezeka taratibu, ilivyokuwa inaongezeka, anazidi kulionyesha kanisa mifumo bora ya kuendesha kanisa. Tabia ya Mungu, analiongoza kanisa taratibu, hatua kwa hatua, kidogo kidogo. Hata Waisraeli hakuwaingiza Kanaani siku moja. Watu wanaposoma Biblia wakisoma haraka haraka, unasema akawaingiza. Ukumbuke Kanaani ambayo unaisoma kwenye Biblia ilikuwa inakaliwa na watu wamejenga kama mlivyojenga Tarime hapa. Kwa hiyo kuwaondoa wote hao, maana yake nyumba zingine zitabaki bila wakazi. Maana Waisraeli walikuwa ni wachache, Wakanaani ni wengi. Au ninyi wakina mama mkizaa mtoto, siku hiyo hiyo unamtazamisha kwenye jua, siku hiyo hiyo, siku hiyo anatembea, siku hiyo hiyo anaenda kuposa, siku hiyo hiyo anaoa, si hatua kwa hatua. Sasa inakuwaje unafikiri kanisa la Mungu halina hatua kwa hatua katika ukuaji? Bwana anaendekeza, Bwana anatawala kanisa, Bwana analiendesha hatua kwa hatua. Ona walioingia. Soma Kumbukumbu 7:22. Kumbukumbu 7. Tuone Israeli walioingia Kanaani na Mungu aliowaongoza. Kumbukumbu 7:22.
Kumbukumbu 7:22, neno la Bwana linasema, naye Bwana Mungu wako
Naam. Naye Bwana Mungu wako
atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo.
atayatupia nje yale mataifa mbele yako. Namna gani? Kidogo kidogo. Kwa nini?
Haikupasi kuangamiza kwa mara moja, Wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu.
Yes. Sasa wewe unafikiri kanisa eti Mungu analiongoza tu kasi kasi? Hakuna upepo wa kisulisuli. Analiongoza taratibu, hatua kwa hatua. Na tulipo leo ni mwishoni. Ndio maana katika makambi haya tunamsubiri Yesu. Tuko mwishoni na ameliongoza hatua kwa hatua. Hawaondoi kwa siku moja. Kwa hiyo hata mifumo, Roho Mtakatifu alitoa maelekezo ya mifumo tulionayo leo, hatua kwa nini? Kwa hatua kidogo kidogo. Kwa mfano, alielekeza namna ya kubatiza. Angalia Matendo ya Mitume 8. Hapo Roho Mtakatifu alikuwa anafundisha namna ya kubatiza kwa kanisa hili changa. Soma fungu la 26 mpaka 29.
Matendo ya Mitume sura ya 8 fungu la 26, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
Naam.
Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akiendea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea
Roho akamwambia nani? Filipo, fanya nini? Sogea.
karibu na gari hili.
Kwa sababu Filipo anataka kufundishwa namna ya kubatiza. Bwana analifundisha kanisa wale waumini wapya muwabatize namna gani. Kwa Filipo akasogea, akapanda kwenye gari, akajifunza na yule towashi aliyekuwa anatoka Kushi, na Kushi ndio sisi blaka blaka blaka. Mimi ni Mkushi kabisa, wala hamna cha chenga chenga, ni Mkushi typical black, ndio Mkushi huyo, mke wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali, kwa nini anamtuma kubatiza Mkushi? Alijua wazungu siku za usoni watatubagua. Kwa hiyo mtu wa kwanza kufundishwa kubatizwa, anabatizwaje? Mtume yule alitumwa kwenda kubatiza mtu mweusi, maana ufalme wa mbinguni ni wetu. Punga mkono kama umekubaliana na hiyo. Ni wa kwetu ufalme. Unafikiri ni wa wazungu na mashoga? Ni wetu. Mungu akamtuma huyu kwenda kubatiza huyu, na anapomaliza kubatiza 37 mpaka 39.
Fungu la 37 neno la Mungu linasema, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimwone tena. Basi alikwenda zake akifurahi.
Sema haleluya. Nani alimtuma Filipo kubatiza? Roho Mtakatifu. Ndio maana moto yetu Tanzania mwaka huu inasema nanyi mtapokea nini? Nguvu. Ukiwa una Roho Mtakatifu, TV yako haiwaki vizuri. Una TV asilia inawaka na chenga chenga, una maruerue. Niliwaambia hapa, mdogo wangu alikuwa na sali sehemu fulani, na huko alikokuwa na sali aliamini ndiko kuna roho, na mimi Nikawa ni msabato ila mchanga, sikuwa na miaka mingi, kama ni mingi ni mmoja na nusu. Sasa nikatoka shule nikaja nyumbani, nikamkuta naye anasali na kanisa lake anaposali. Kwa hiyo nikajaribu kumfundisha taratibu, nikashindwa. Mwisho na yeye akagundua kwamba nimeshindwa, akaniambia sasa tuombe, wewe uombe kwa Mungu wako na mimi kwa wangu. Kama wa kwako ndio wa kweli, utakuja kwangu, nitakuja kwako, na wako kama ni wa kweli, nitakuja kwako. Basi tukakubaliana. Moyoni najiuliza hii ombi litakuwaje? Akasema tangulia wewe. Nikasema Mungu, tumekubaliana, kama wewe wangu ndio wa kweli, huyu aje kwako, kama wake ndio wa kweli, niende kwake, katika jina la Yesu, amina. Akaniuliza swali, umemaliza? Nikamwambia ndio. Akasema Wasabato, Wasabato, hapo kuna roho hapo. Basi akasema piga magoti. Nikapiga magoti, maana ni zamu yake, tumekubaliana, lazima nitii. Akaweka mkono juu yangu, nikasikia hapo natikiswa, natikiswa. Baadaye, asante Yesu, asante Yesu. Akaomba, akaomba, nikatikiswa kiaina mpaka nilikuwa nafumbua na macho. Nimeshaumia. Maombi nani alikwambia ni ya kuumiza? Baadaye nikasikia ninatikiswa sasa taratibu. Akatulia. Nikafumbua macho, nimeshaumia shingo. Nikamuuliza kaswali ka uchokozi, mdogo wangu, mbona ulikuwa unaingiza hewa? Akasema hujui wewe, nilikuwa namuingiza Roho Mtakatifu kwenye mapafu. Haya mambo haya kwenye makambi lazima tuyaseme. Kwa hiyo mbona mwishoni ulifanya? Akasema nilikuwa nazipunguza nguvu zake kutoka kwenye mapafu. Tukatawanyika, nikaenda shule naye akaenda kwake. Alipofika shule, Mungu naye ile siku day one akaenda kanisani. Alikuwa mtunza hazina wa ile kanisa lao. Sasa mama mchungaji akamfuata, akamwambia, wewe tangu uokoke hujanena kwa lugha, kwa hiyo wewe tuna wasiwasi kama una roho wa Mungu. Unaye mdogo wangu anasema, nikafikiria kwamba hapa ninaenda kupoteza cheo, lazima nijiandae. Kwa hiyo ilipofika tu siku ya ibada, wakaenda kanisani, baba mchungaji akasimama akaanza kutoa neno, watu wa Mungu. Ila anaanza tu, mdogo wangu naye ni mrefu mrefu, akatoka kule nyuma, anakuja anasema shaka pakatana katika iko akatuka pokotaka iko katika Yesu, ipo kutoka Yesu, huku anasonga mbele Yesu akuka Yesu. Haya mambo ya dini, watu wa Mungu, akili ifanye kazi. Mungu anasema nitaomba kwa roho na nitaomba kwa nini tena? Kwa akili. Kwa hiyo ghafla mama mchungaji alikuwa kule nyuma, naye akatoka anasema haleluya, haleluya, haleluya. Anasema mtu lazima wetu amenena kwa lugha, amesema hivi na hivi na hivi na hivi. Akatoa unabii mzito mama mchungaji. Wakati mdogo wangu anafahamu kabisa ile kuchukua katiki hayana maana, alikuwa anatafuta kusema cheo. Akasema da, kama ni hivi, kama ni hivi ni mgogoro. Saa hiyo hiyo akaenda akachukua hazina na mavitu yote akarudisha. Basi mimi naenda nyumbani namkuta ni Mwadventista wa Sabato. Akili. Na ndio maana tunataka Roho Mtakatifu ili tusije tukaangamia. Kwenye kanisa hili la kwanza, Mungu alifundisha, Roho Mtakatifu alifundisha namna ya kutatua.
Wa migogoro. Kukiwa na mgogoro unatatua namna gani? Katika Matendo 15 na fungu la 22 na 23, soma hapo.
Matendo sura ya 15 fungu la 22, neno la Mungu linasema, basi ikawapendeza mitume na wazee wa kanisa lote wachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba.
Naam.
Nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu. Wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao: mitume na ndugu wazee, kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia walio wa mataifa, salamu.
Tulia. Sasa wamemaliza mjadala, wameandika barua iende. Huu mjadala walioufanya siku hiyo, namna ya kutatua migogoro ya kanisa, nani aliwafundisha? Fungu la 28.
Fungu la 28, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima.
Haleluya. Nani alikuwa kwenye kikao anakiongoza? Mitume wanawaandikia watu wa mataifa kwamba imempendeza Roho Mtakatifu na sisi. Kwa hiyo kikao hicho aliyekuwa anawaongoza ni Roho wa Bwana. Namna ya kutatua migogoro ya kanisa lile changa analifundisha. Ndiyo maana ya nanyi mtapokea nguvu. Ukiwa kanisa halina Roho Mtakatifu, kuna mgogoro sana, kuna migogoro isiyoisha. Kwa hiyo lazima muwe na Roho Mtakatifu. Kanisa langu moja walikuwa na kesi. Nilikuwa nafanya mahubiri sehemu fulani, wakanipigia simu wakasema kuna mzee hapa anataka kubatizwa. Nikauliza, mbona wengine mmewabatiza bila kuniuliza? Akasema ana kesi kadogo tu na mke wake. Nikasema nisubirini nije. Nilipofika wakaniletea tena ajenda wazee wangu kwamba kuna mama mmoja amezaa nje ya ndoa yake, anatakiwa kufutwa ushirika. Nikasema sawa, nitakuja kwenye baraza. Nikaenda kwenye baraza, nikauliza mama yuko wapi? Wakamuita. Nikasema mama, nimepewa taarifa 1 2 3, ni kweli umezaa nje ya ndoa yako? Akasema ndio. Watoto wangapi? Wawili. Nikasema toka nje. Nikauliza baraza, ndio kesi hii? Wakasema ndio kesi, si unaisikia? Kwa hiyo mlishaamua, mlishaikalia? Wakasema huyo ni wa kufuta tu ushirika. Kazi ya mchungaji ukiwa na roho sio kufutafuta watu kanisani, ni kulea. Kwa hiyo nikasema hebu muite yule mama aje. Akaingia tena, nikamuuliza swali la tatu sasa. Wewe mama, hawa watoto wawili baba yao ni nani? Akasema hawa watoto wawili si nimezaa nje ya ndoa. Na mume wako? Akasema aliniacha. Mna miaka mingapi? 10. Uliwazaa baada ya kuachwa au kabla ya kuachwa? Baada ya kuachwa. Toka nje. Kaswali kwa baraza langu. Sasa mbona mmesema amezaa nje ya ndoa? Kwani Biblia yetu inasemaje? Inasema mtu akimwacha mkewe amemfanya mke wake kuwa nini? Mzinzi. Sasa nani amefanya mwingine kuwa mzinzi? Nani tushughulikie kwanza? Hey, wamama mnajibu haraka. Nafikiri Leseni ya kufundisha ndoa nimedhaminiwa na serikali. Kwa hiyo wewe ukafuta tu mshiriki. Tusidanganyane hapa. Kikiyumba mimi ndio nitasimama mahakamani, sio nyinyi. Kwa hiyo mama nenda kazilete. Akaenda kazilete. Nikazipitia pitia kama mjinga, nikaziangalia ninachokitafuta, nikakiona. Nikagundua, nikamwambia mama, inaonekana kwa picha hizi miaka 10 tangu watu ulikuwa mrembo sana. Akasema, mchungaji, kama naelewa hivi. Wa mama mpo? Kambi mnalipenda mnalichukia? Limenoga lijanoga? Unapozungumza ya kwetu ndio linanoga. Na nyinyi wa mama mna nyaya tofauti na za kwetu. Maana tukiwasaidia jikoni mnataka tupige siku zote. Kwa hiyo huyu mama huyu nikaliambia baraza, mama, ninataka nikuulize maswali magumu kidogo. Swali la kwanza, mpe Mungu utukufu. Kwenye sura kama hii hivi hakuna waliokuulizia ulizia ulipokuwa umeachwa, waliokuulizia ulizia, si umenielewa mama? Sasa nimekuelewa. Hakuna waliokuulizia ulizia, ni wachache ni wengi? Akasema ni wengi tu. Nikuulize swali la pili, akasema niulize tu. Je, hawa wengi ni wa kanisani, ni wa nje ya kanisa? Akacheka kidogo. Basi wengi ni wa kanisani. Mchungaji, usiwe na haraka na kesi. Sasa akatoka nje akasema, watu wa Mungu, tunafanyaje kesi hii? Wakasema, unajua nyinyi wachungaji wa kisasa mmetoka vyuo mnakuja kusumbua tu. Kesi ni ya kufuta. Nikasema twende pole, muite mama ili tuone kama inafutika. Mama yule akaitwa. Nikamuuliza hivi, uliowapea ni wa ndani ya kanisa, ni wa nje ya kanisa? Akasema wote. Wengi ni wapi? Ni wa ndani ya kanisa, ni wa nje ya kanisa? Mchungaji, wengi ni wa ndani. Aha, fasta mama, mpe Mungu utukufu. Hawa watoto ulio nao, baba zao wako nje, wako ndani? Katazama tazama hivi, baadaye akasema, mchungaji, kwa kweli nimeshaamua kusema ukweli, wako ndani. Nikamwambia toka nje. Toka nje. Kauliza baraza, tumfute, tunafanyaje kesi hii? Kukawa na huko kwangu nako, mimi nakozaliwa, huko nakozaliwa, yangambira stupid in front of my wife. Lazima ukaze nati. Na kazi ya mchungaji ni haki kuisimamia. Na ndio maana Roho Mtakatifu analifundisha kanisa namna ya kutatua nini? Migogoro, bila kusababisha migogoro mipya. Nikamuuliza sasa, mpe Mungu utukufu. Kwa hiyo unaniambia kwamba baba zao wapo? Akasema wapo. Nikasema toka nje nijadili na baraza langu. Nikasema wana baraza, mnipe ushirikiano. Hii kesi mnaifanyaje? Wakanyamaza kimya. Mama mmoja akasema, tumia hekima yako mchungaji. Akasema mimi hekima yangu sina, nataka ya baraza. Ngoja nimwite huyu mama ili turahisishe mambo. Akaja. Wewe mama, hili swali langu ni gumu na unijibu kwa uadilifu. Akasema nitalijibu tu. Je, baba zao wako ndani?